Kwa majina naitwa Sambaru Komari, ni mkazi wa Tanga Mapinduzi, kata ya Duga. Nashughulika na masuala ya upakizi hapa bandarini. Kwanza nimpe pongezi Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia kutanua bandari yetu na kutoa ajira kwa vijana. Almost sasa hivi na vijana kama 62 ambao wanashughulika na kazi ya upakizi wa magari kama mnavyoona.
Mimi naitwa Muhammad Mandari Akida, ni mwenyeji wa Tanga, mzaliwa wa Tanga mjini. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa rais wetu Magufuli kutufanyia kitendo kama hichi, ikawa tupakia mizigo ya transit ndani ya bandari ya Tanga. Kwa kweli tumefurahi sana. Maana ilikuwa nikitaka transit mpaka niende Dar, nitoke Dar es Salaam niende huko, lakini leo napakilia klinka yangu hapa, nda zangu Rwanda, nateremsha mzigo wangu, narudi hapa kwa wanangu na wanapakia, na Dar es Salaam nao watakuwa wako kwao Dar es Salaam. Kwa hiyo tutashukuru sana.
Mimi naitwa Hussein Ali, mkazi wa jiji la Tanga. Kwa sasa hivi nimetokea Dar es Salaam kwenye kampuni ya Epic, ndio tunaoshughulikia kwa 100% mzigo huu wa klinka wa wenzetu wa Prime Cement kule Rwanda. Hakika mzigo huu ulikuwa unapitia bandari ya Mombasa, Kenya, na tukashauriana na kuwashawishi wenzetu wa Prime Cement kwamba bandari zetu za Tanzania sasa hivi ziko vizuri sana, hususan tukawa emphasize kuwaomba watumie bandari ya Tanga. Mimi kama mzalendo, mzawa na mkazi wa Tanga niliona kwamba bandari yetu ya Tanga kwa muda huu imeboreshwa. Na katika maboresho hayo, hatua ya kwanza ilikuwa ni uchimbaji wa kina cha bandari, ambacho kwa kimsingi ni tija kubwa sana kwa wenye meli kuweza kukubali na kuwa na urahisi wa kuitumia bandari ya Tanga, kitu ambacho kwa namna moja au ingine kimefungua mlango wa Tanga katika bandari kuweza kupokea meli. Meli ambayo imetuletea mzigo wa metric tons karibu 55,000.
Pia sisi Tanga hapa ni moja ya bandari ambazo zinapokea shehena za mafuta. Mafuta yanatumika ndani ya nchi, lakini pia mafuta ambayo yanakwenda nje ya nchi, kwa maana Zambia, Malawi, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, mafuta yake yanapitia katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amechochea uchumi wa mkoa wetu. Uchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu wageni watakaokuja kufanya shughuli za biashara na bandari watahitaji chakula, watahitaji mara pa kulala, watahitaji usafiri. Malori haya makubwa mlioyaona haya hayawezi kusafiri kwenda sehemu, kwenda kupaki maeneo, kwenda kwenye chakula, kwenda kuona mji unafananaje kwa kutumia lori kubwa. Kwa ataliacha dereva aliyokuja na utingo wake au na mhudumu wake aliyemo mle ndani, watachukua gari ndogo ndogo, watachukua bajaji, watachukua bodaboda, wataweza kutembea katika mkoa wetu na kuona shughuli na fursa mbalimbali ambazo ziko katika mkoa wetu wa Tanga.